Alitoa shati akaingia bed akachill hapo. Ndio upate nguo ya mademu nasema ameuliwa, sasa mimi ndo next.
Na alikuwa peke yake.
He was alone and then kulikuwa wall hanging ingine hivi inakaa kama ng'ombe, ingine sijui inakaa nini. And then
Okay, ulikuwa unaona hii ni Freemason tunapita ama mlisimama hapo Freemason?
hapo tu Freemason opposite, Freemason opposite.
Wewe mwenyewe hujazeeka.
Kuna maGen Z, kuna maGen Z wana, mimi ni millennial.
Once again, ladies and gentlemen, asante sana kwa kututazama wherever you are, nje na ndani ya nchi. Tuko Eldoret City, katikati ya jiji. Hotel Comfy is the place, a very good and nice place to be. And this is Champez Entertainment. Your best host Bam Dogo, na leo tuko na very very special human being, a mother, model, businesswoman and above.
Businesswoman.
Ladies and gentlemen, tuko na Cess Kibe. I want her to introduce herself formally. Unajua mtu anajiintroducingi vizuri mwenyewe vile anataka. Ehe.
I'm Cess Kibe, I'm a businesswoman. I'm a model and I'm a mother.
And a mother. A mother of how many?
One beautiful daughter.
Beautiful daughter.
Yes.
Cess Kibe, unajua mimi nimekujua miaka mingi. Eh? Karibu miaka ngapi? Sijui 10 na.
Cool, yeah.
Eh? Si ndio? Hii modeling ulianza lini?
Kitambo, after high school, model ndo imekuwa ikinilisha hii town, nikifanya gigs, hosting. Yeah.
Hosting. What do you mean hosting?
Used to host, like, you can go some, like ushering. Yeah, in events, corporate events, you can usher.
Uh-huh.
Yeah.
Which are some of the biggest corporate events you've done? Zenye sijui because kuna zenye najua.
I've done for MRM at Bomain. Oh, nimefanya events mingi, though nilifanya before nikuwe mama.
Before kuwe mama.
Nikapost.
Umetesa before kuwe mama umetesa.
Nikapost. Now, yeah, I'm here.
So, nakumbuka kuna some time back, eh? Kuna kampuni ilikuwa inaitwa Mwafaka. Nilikujaga nikakuintroduce kwa Mwafaka, then they gave you a job ya activation ya ilikuwa inaitwa nini ile?
Yeah.
Betting company fulani, si ndio? Ya betting company, si ndio? And hiyo time unakumbuka tulikuwa tunafanya watu wengi, mademu wengi.
That time I had a modeling agency. There I tried opening an agency. Yeah. So mi ndo nilikuwa nakusupply na models.
Mademu warembo warembo.
Yeah.
Alafu unawachunga hata mtu hawezi wakatia.
Vile nafasi tulikuwa job.
So swali yangu ni, what was your experience dealing with very young ladies like that at that time? Wewe mwenyewe pia ulikuwa young, eh?
I'm still young.
Na ulikuwa una handle do na what was the motivation kukua kwanza na hiyo agency and what was the experience like?
It was really a nice experience. And then, first, all my life, I wanted to have something of my own. Nilipenda kukuwa na vitu zangu, nijifanyie. That's why I tried opening the agency. We tried. Si mbaya, tulifanya events kadhaa na hiyo agency. And then I just had to be disciplined kuhandle hao mademu haikuwa rahisi because you have to be like a role model to them. Yeah, I think discipline hivyo tu.
Kuna time ushaikosana na hao mademu wako ama mmoja amekukosea nini? Unajua kudeal na mademu ni tricky.
Lazima hakuna mahali penye iko hamwezi kosana, ni vile tu una handle issues.
Ama kuna mwenye ashaipata ball mkiwa job.
Ni vile mnaweza enda mahali unapata hao watu wanawakatia client, so ni kuambia tu mademu focus. And then most of our madem saizi they are doing very well. Wengine ni air hostess, they are doing well. Yeah, and they get back at me and like, yes, uli to expose, and I feel nice.
Ah.
Yeah.
So besides wewe kama model LD, kuna models wengine unajua like professional kabisa wenye wanafanya modeling?
Saizi watu wenye wako kwa industry, they are new people. Siwajui sana, but wenye tuko tuna work now, there are people wenye wameenda far and it's a good thing. But saizi we're giving tongaje platform to new people and new talent. Yeah.
Ah.
So it's like a step aside kidogo. I deal with my family, my business. I have other things going on. Yeah.
Ushai participate kwa Kitenge, inaitwa Kitenge nini?
Kitenge Fest.
Kitenge Fest. Or ushai attend or you know about it?
Yes, I've attended it.
You've attended.
I've attended it from the time it started, from 2015.
Eh. Inakuwaga aje?
Nimeattend attend. It's a good event.
What happens? Eh. Mbona huja participate na wewe ni model?
Exposure. Siku go kwa runway, but niliattend, nilienda kwa red carpet and then I went there as a vendor. Inafika mahali ndo nimekuambia unaachia models platform au mpya. So I went there as a vendor, as a business person.
Ah, ah, ah.
I had my table. Yeah. Hiyo time ilikuwa niko.
Sasa wewe vile ni mdogo hivi unaachia watu space aje na wewe mwenyewe hujazeeka?
Kuna maGen Z, kuna maGen Z wana, mi ni millennial.
Eh.
Kuna maGen Z, they are coming up, so ni poa pia. Mi sasa mimi like kuna you go to a step. Mi nilienda huko as a vendor, inafaa nianze kuwa hata sponsor.
Si ndio?
Eh, sasa unaachia hao ma model wakuja wa model. So you go to
Eh. Hata sisi tunatafuta sponsor.
Unakuwa kama sponsor. Yeah.
Sasa unajua tangu nikujue uko tu hivi. Ni nini unakula uzeeki?
Ni God.
Eh, unatumia bangi? Eh?
Ni God.
Hautumii mihadarati?
Kunywa maji. Ni God.
Ni God.
Ni God.
Ama ni ndoa? Ni ndoa imekuweka vizuri, yani uko na amani kwa ndoa.
Wachana maneno ya ndoa.
Acha kwa nini maneno ya ndoa? Eh?
Sasa nianze kusema kama Ruth, ndoa zinaitwaje za viewers.
Eh? Ndoa ni? Ndoa ni si ndoa, si mimi nasikiaga mtu akiingia kwa ndoa, roho inatulia, akili inatulia, rangi, ngozi, unajua kama mimi hivi nikipata ndoa ngozi yangu inakuwa kaa yako sasa. Eh? Eh?
It depends. It depends with the person that you're with.
Eh. Are you married, sis?
No.
No. Never ever.
Marriage ni gani huku?
Ati marriage ni gani?
Marriage ni ile ya kwenda, marriage ni ile ng'ombe zinaletwa kwenyu, alilili inafanyika hapo, mapasta wana sign.
Marriage si ni wewe na mtu na Ah, marriage, sis, marriage siku hizi ni umesikizana na mtu, mumependana, munaendana, munaishi. Hiyo ng'ombe nini nini siku hizi inakuja baada, hata baada ya watoto wawili.
But that is not the right definition of marriage.
Eh.
To me, being married ni hiyo official. Ng'ombe zimekuja kwenu, umechukuliwa officially, umefanya kitu kama wedding, pastor amekuwa hapo amesign. Yeah. But hizi zingine hizi ni cohabiting.
Eh, kuna watu watasikia ukiongea hivyo watachukia. Unajua kuna watu wengi wako kwa hiyo arrangement.
Ah ah, ni ukweli, hiyo ni cohabiting.
Eh.
Eh, hiyo.
Wewe ushawahi cohabit? Ase, tuambie ushawahi cohabit?
No, sitaki kujibu hiyo swali. That is a bit personal. Unanichimba nini? Shida yako ni nini? Uliza maswali ya career.
Hujawahi cohabit.
Mbona unanichimba? Mm?
Kuna jamaa anaitwa Deno
Mhm.
alisema Eldoret hakuna relationship.
Mm. Kwa nini?
Eh?
Mm?
Amesema tu hivyo like sana sana madem hawaaminiki.
Mm.
What do you think between ladies and men who are most, naweza sema nini, wagani hawaaminiki sana?
Uh-huh.
Wewe unaweza tetea madem ama?
You know, in LD, hata si LD, kila mahali, just have to be focused. You know what you want. No? Like, there's a lot of influence, nini, nini, but if you know what you want, huwezi sema relationship haiwork in LD.
If you know what you want. But kama hujui yenye unafanya, you just follow upepo, itakuwa hard. Because LD ko umanga mingi sana.
Iko na maneno mingi.
Umanga.
Umang'a. Umang'a inamaanisha nini?
Like people hivi, wako hivi hivi.
Eh. Watu sio straightforward.
So you just have to be So you just have to be focused.
You have to be focused.
And you know what you want. Bure
Kitakuramba.
atakuramba.
Unaendaga sherehe?
I'm not really a fan of sherehe.
Kuna msichana Eldoret anasema si fan wa sherehe sasa.
Mi si fan wa sherehe kweli. Napenda kitanda yangu sana.
Nini ilifanyika ukaamua mi na sherehe kuanzia hapa hapana?
I think it's age. It's age. Because there was a time hii sherehe unaipiga hadi sasa unasikia, "Wah, this is too much. This is too much."
Kwa hivyo ulikuwa kwa sherehe.
Nishaipenda. Like unatoka kama unatoka Kitenge Fest unaenda out sijui hadi 6, uende kwa nyumba hadi unatoka mandege zikifanya chwi chwi. Then inafika time you're like, ah, I think tu unachoka. Unakuwa na a lot of going on. Huwezi shindanga hizo masherehe. Hata ukienda una feel out of place. But I think it's a good thing kwa sababu it's a stage.
Kuulize, unajua kuna vitu mob zinahapeniaga watu zenye mi huona. Mi nikaa wewe, mi si wa masherehe sana, si hata sana. Ever since sijakuwa mtu wa club na nimekuwa kwa industry ya entertainment, but clubbing ukiniona huko niko kazi.
Once in a while.
But kuna vitu nimekuwa nikiobserve. Vile umesema ulikuwa unapiga sherehe mpaka inapigika. Nini ishai kufanyia the craziest thing ishai kufanyikia during that time? Unaona, naonanga madem saa zingine wanapiga sherehe, unasikia mtu aliamka penye hata hajui ni wapi, aliamka na jamaa fulani huko, mwingine kwa mtaro, unaona? Vitu tu risky risky. Hebu niambie yani
No judging.
Hatutakujaji, sema tu kitu.
Kuna siku tulikuwa sherehe na beshte yangu. Then we met some guys. Then huyo msee akaniambia, "Oh, let me drop you home." So I was like, "Okay, twende home."
You met them where? Kwa club?
Kwa club. And then I was with some chick, my friend. Then the guy said, "Let me drop you home." Huyo msee si akasema ananipeleka home. Then akachange route.
So ulikuwa wewe na huyo jamaa ama mlikuwa a group?
Tulikuwa mimi na huyo dem. Then hao majamaa wakakuja. Then we started mingling nini nini. Then huyu dem akabaki because kwao ilikuwa Pioneer. I think hiyo gig ilikuwa Pioneer somewhere. Sasa mimi msee akasema anani drop home.
Oh, mlidrop huyo dem kwanza.
Yeye alibaki.
Oh, yeye alibaki kwa event.
Alibaki na one of the guys. So si mimi nikaanza kwenda home. Tukaanza tukatoka. So msee akapitia hivi njia ya kapu. Nikashangaa naenda wapi. Tunaenda tukaenda kwa nyumba ingine hapo karibu Freemason. I'm like, "Where are we going?" Nashinda hata nitaruka bali nitafanya nini? Uzuri mimi huwa sichiu. Then akafungua gate tukaingia. And the house was
Okay, ulikuwa unaona hii ni Freemason tunapita ama mlisimama hapo Freemason
hapo tu Freemason opposite. Freemason opposite kuna nyumba inakuanga hapo. Nilikuja kurealize baadaye kwa hata sikuwa najua.
kwa mashetani hapo?
Sikuwa najua hata ni wapi. Then niko tensed, huyu msee ni stranger.
Ulikuwa maji?
Basi si chiu kidogo tu.
Ah, ulikuwa maji lakini vile uliona Freemason ukarudi sober.
Ilikuwa giza, hata sikuwa najua ni wapi actually. So the guy tukaingia. The house was weird. Ilikuwa na vitu zingine, toka wall hanging zingine funny funny. And then kuna manguo za madem. Nikasema leo sasa nimepata serial killer.
Na hao ilikuwa a single house ama
How a very big house, a very big house.
a few bedrooms,
Many bedrooms.
na alikuwa peke yake.
He was alone and then kulikuwa wall hanging ingine hivi inakaa kama ng'ombe, ingine sijui inakaa nini. And then huyu msee simjui, beshte yangu ameniacha, mamangu hajui penye niko. Nikasema wa leo imeisha. Vitu tu funny, nikaanza ku go around the house. He was like and then alikuwa amechiwa anaongea sijui aje. He looked like rich but design anakaa.
So hebu ngoja, ngoja kwanza.
Huh?
Vile mlifika kwa mlango, ilikuwa gate, ni gate ilifunguliwa na ye mwenyewe ama na mtu?
Gate ilifunguliwa. Sijui, sikumbuki hata sijui ni soja.
So wewe gate imefunguliwa umekaa tu.
Nimekaa lakini nimeshtuka and then kuna madogi. Sasa hata huwezi kimbia.
Ama ninyi nitakwambia hiyo. Endelea.
Hapa ndo niliokoka. So kuingia kwa hao, msee amekaa hivi amechill, akaenda kwa bed amelala. Hii nyumba yenyewe iko na lighting si bright, inakaa tu funny. Wall hangings ni funny. Yaani inakaa tu, ushasikia tu chills. Nikaanza kuwalk around the house, nikaenda kwa bedroom moja, nikapata nguo za madem, viatu.
Yeah.
And the guy was like, "This is my daughter's clothes." Then I don't know where this guy, he was dropping me home. He changed route. Nikasema leo ni ile siku inaniishia na nikitoka hapa, I'm never going out. Hey, msee ameenda amerelax. Nikamwambia, "No, me I want to go home." Hey, nikasumbua msee, nikasumbua msee.
So yeye aliingia wapi?
Alinitoa shati akaingia bed akachill hapo.
Na wewe sasa uko wapi?
Mi sasa nikaanza kutembea around the house. It was a big house. Ndio upate nguo ya mademu nasema ameuliwa, sasa mi ndo next.
So ulikuwa unatembea kwa nini?
Naona ki wall hanging.
Okay, kwa nini ulikuwa unatembea?
Si nimetense. Nimetense, huyu msee simjui, tujaagree naenda kwake. Tumepatana tu hapo, alikuwa anani drop home. You know, that was so weird. And then the wall hanging ilikuwa inakaa funny hivi king'ombe. Nakwambia ni dark. Alafu nyumba yenyewe design imejengwa, hakuna jirani, madogi ziko nje. And the girl, "Don't worry, that is my daughter's room." Ni msee mkubwa but hana family. Alikuwa amekunywa kidogo. I'm like, "No, this was not the arrangement. You just take me home."
So ameingia kwa bedroom, ameacha mlango wazi na amelala kwa bed.
Amelala, ametoa shati.
Anangoja ng'ombe ijilete.
Sasa sijui. Sasa na mimi na yeye, I'm like, wah, haikukuwa arrangement. Ni nipeleke tu home.
Haikuwa arrangement ilikuwa gani? Okay, wewe saa zile unaingia kwa gari ya stranger, umetoka klabu.
Mimi
What's the arrangement?
si ndio nakwambia those are the mistakes zenye mademu make, huwa zina usipokuwa careful. That is what I'll teach my daughter. That things that I didn't know. Vitu zenye saizi nimepitia. I'll tell her, "No, don't do this and this and this." Unaweza isema out of experience, but wengine unaweza pata hata mtu wenyewe alikuwa serial killer, si atakuwa. See, that is what happens, because me, I watch the hiyo documentaries. Anakumalizia juu hata akikuua hapo hivyo nani alijua umeenda naye, hata akikuchimbia hapo shimo na akuweke. Who knows, hata sikumbuki hata jina yake ilikuwa gani.
So ulilala ukatoka asubuhi.
Sikulala. Sikulala.
Ulitoka aje?
I called a cab, my cab guy.
Ah.
My cab guy alinitrace. Sijui, aliona tu nimekuwa stubborn. Then my cab guy akakuja akanipick from the gate. So ndo cab guy anaanza, "Ulikuwa unafanya nini huku? Unajua huku ni wapi?"
So imagine ungekuwa mademu amesota hata hawana cab guy surely.
Hapo hapo sijui nini inge happen because huyo msee alikuwa ananikalia vibe. It was, yani ilikuwa inashtua.
Ushawahi pita hiyo place tena?
Ni hapo nini opposite. Kuna kwanga ni nyumba iko peke yake niko na mamiti.
Eh.
Opposite Freemason hapo.
What was it Freemason?
Kuna tu nyumba ziko hapo ukiingia hivi hiyo barabara hivi before ufike Freemason.
So what was running on your mind vile mlifika hapo? Ulikuwa unajua wewe leo una sacrificiwa, utupwe, nyama zitupwe hapo Freemason.
Nilikuwa tu najua obvious wewe ungeona hiyo nyumba kabisa. From that day niliogopa sherehe, hata sikuwa na kwenda na stranger ilikuwa cause that was risky by the way. Si ndio?
Eh, sawa.
Si unaona tumemature?
Experience imekuwa mingi. Anasema mimi nakuonaga happy every time tukipatana, happy happy. Unless sijui umegongwa do. Unaweza niambia throughout your life, eh? Career wise, kwa career or kwa relationship or yani in just any point of your life. Point gani ushai feel ukafeel the most heartbreak? Like kitu ilifanyika ukafeel ah. Unajua kuna heartbreak zingine zinapiganga mtu mpaka anasikia kujinyonga. In this hii life yote umeishi, what has been your lowest point? Tuanzie hapo.
Lowest point.
Low moment, lowest moment in your life mpaka ukasema eh.
There was a time business ili go down after kupata mtoi, ukilea, ukikaa kwa nyumba. So you una sacrifice more of being a mother. So business ikarudi chini kidogo. Yeah, it was a low point in my life.
What happened to the business?
Si ina go to down cause watu wanakufanyia job. Sometimes you can't account vitu zingine, unajipata hauna doo, hauna pesa. So kwanza kuileta into balance, na at the same time you are a mother, you are taking care of a child. Uko na mama house girl wanakusumbua nini. Semanga mostly unapata dem akipata mtoi kunakuwa na some unarudi kama career nini nyuma, but it's a blessing, but kuna venye inakutingiza kidogo, but inarudi tu inakuwa nini, inakuwa normal, yeah.
So hiyo time mtoi alikuwa how old?
From akiwa newborn hadi akiwa 1 year hapo.
Ah. Oh, but at least so,
But you just kujituma tu, nili have kujituma pia kujisacrifice ndo ni balance being a parent. And then unajua time ingine nilikuwa dem mwenye just having fun, having a thing. So this is your being a parent, taking care of a child, you're handling business too.
Oh, so Na sherehe kidogo kidogo.
No, sikuwahi enda sherehe. Si nikwambia juzi ndo nilienda tamasha. Nilikuwa nashangaa huko sijai hata enda, sijai enda BNB, sijai enda tamasha.
Ulipata tofauti ni nini?
Vitu zimechange, unafeel vitu zimechange.
Vitu zinakimbia mbio.
Vitu zinakimbia hazikungoji.
Eh? Watu wananawa na Mattel.
Hata hujui Mattel ni nini. Yeah.
Eh? So that was your low moment. So hiyo time unasema ulikuwa una balance mtoi, job, majukumu ya kawaida ya life.
Job.
Ilikuwa tu wewe na Mungu ama at least hata the father of the kid was there?
He was there. He was there.
Alikuwa anachangia changia.
I can't complain. Juu.
Mtoi anaitwa nani?
Si rahisi. Leilani.
Le?
Leilani.
Leilani. Si majina za watu za siku hizi. Leilani inamaanisha nini? Sio Rayvanny.
Leilani, it's beautiful flower in Hawaii. Hawaiian.
In Hawaiian. So unajua hapo umeset bar juu, juu Leilani itabidi akigrow lazima umpeleke Hawaii for a birthday.
Beautiful flower. Vitu sisi tuko experience. I experience pia.
Leilani. Awesome, awesome.
And then also have a lowest moment. Kuna time niliendea mzigo. Nimenunua mzigo. Eastleigh nimenunua ya job karibu 200,000.
Ya job.
Niko kuenda hivi kwa kuweka kwa gari kumbe ninaoshwa. So that was pia my lowest moment. Walini nimeshop the whole day. I'm so tired sijakula, and then someone just goes with the mzigo.
Kwani ili happen aje ukaoshwa 200,000? Ulibuy mzigo ndo hii umeona?
Mzigo nimeona nimesha enda Eastleigh Nairobi.
Ama ulibuy online?
Nimebuy, nimeshop. So nikaita msee fulani akanitia msee wa kufunga mzigo. So mzigo wa kwanza nafungwa.
Unaona mzigo ikifungwa ndo hii.
Kumbe alikuwa anachagua vitu best anaweka kwa gunia moja, hizi zingine anaweka kwa gunia ingine. So akaanza na ingine akanipeleka kwa gari akaweka mzigo ya kwanza. So mimi nangoja alete ya pili.
Ya kwanza ilikuwa legit.
Ikuwe tu vitu ameweka tu.
Bado alikuwa amesha kuchanganya.
Ameweka tu vitu. Nikaa alikuwa anajua kipanga. Ya pili ndio ilikuwa legit, amefurisha vizuri. So akirudia ya pili, hakurudi. Kumbe alikuwa anahepa nayo.
Akaenda one way.
It was my savings.
So imagine. Any people are heartless.
I felt, so yeah, I felt so bad.
Because mi wasi understand mbona mtu tu amke na ako determined leo naenda kuibia mtu. Na huyo mtu unaenda kuibia pia ana sweat, anapambana, yani unatengeneza maisha yako ukiua ya mwingine. What do you think about such kind of people though?
It was bad. I didn't feel, yeah, it was so bad. Hey, that was my lowest. But it was part pia of my lowest part. After some, like, biz imekuwa down, so let me bring it up. Naona? So I take all my savings, niende ni restock sasa.
And it was the same time ulikuwa tayari uko na mtoi.
Sasa si ndio nakwambia umerudi, biz imerudi down, so unataka sasa uiamushe. Mtoi sasa ame grow grow.
Damn.
So uzuri haikuwa ati do ya loan or anything, ni savings tu.
Ilikuwa tu savings. Mtu akakula pesa ya birthday ya Leilani.
Msee alitoroka nayo, ikakuwa sasa police case, narudi shata sina kitu na sikuwahi mpata.
Mulimpata eventually?
Ilikuwa story mrefu ya police station huko, najua ni Eastleigh.
Alienda hivyo. Do you need to pick that?
No, it's okay.
Yeah.
Ni Eastleigh, Nairobi, huwezi fanya hiyo kesi, uko na mtoto mdogo nyumbani. Yeah, that was part of. It was bad. I didn't feel nice.
Hii life watu wanapitia. Na huku kwenyu LD pia nasikia mambo ya wash wash ni hatari.
I think
Eldoret huja experience.
sija experience but
Hujawahi taka kwenda ng'ambo uka.
sija experience but kuna mafriends wangu wamewash na wash wash najua.
So sis, unajua tujazoea kuona wasichana warembo weupe matajiri wa town hapa. Tumezoea tu sura ya Deno ngumu nyeusi. Thanks so much for showing up. Nitakuita tena na tena. Unajua nimekujua kwa muda. Na unakuwa na mastori, kuna story mingi sana hujanipigia.
Tumetoka mbali.
Kuna zingine umekataa kukataa. Sijui lazima uombe permission ndio useme.
Tutaongea tu.
Lakini tutaongea, si ndio? So currently tukimalizia, currently uko wapi, unapatikana wapi, what are you doing?
Currently I'm at Kim's Plaza. I do gifting na niko na gifting, naunda money bouquet and all that if you want gifts. Niko pia na beauty products, niko na bags, niko na makeup, all that.
Manibuke ni ile inakuwa pesa pesa hivi, flower ya pesa.
I'm a jack of all trades. Yeah.
Kim's Plaza kwa Mwangi hapo kando ya Equity.
Hapo kwa Mwangi. Yes. Kim's.
Guys, mwende msupport Cess. Lakini hey, uko na customer wengi.
Welcome.
Yaani tunapiga tu interview dakika 2 simu, dakika 2 simu.
My God.
God is good. Si ndio?
Yeah.
So it's been a pleasure. Tutapost zile mbaya mbaya zenye tumesema ndo tutakuchomea.
Msijomi. Msijomi. Kuwa na huruma.
Yeah. Iko sawa.
Bado niko soko.
Huyo ni CESS Kibe and I'm your boy Zeze ba mdogo Champez.